Kuhusu nini Issa? Huyu naye anapenda mimi anikute na mabaya, ananibezi mimi mgonjwa, sijui nikapime.
Sasa mimi sina kusalimia ndugu yangu.
Issa, hebu angalia wewe mwanahabari, mimi na huyu nani mgonjwa? Mimi ngozi yangu angalia inameremeta sasa saa 4 asubuhi. Mwangalie.
Kwani mimi Dotto, mimi nimesema mgonjwa, lakini mtu anakuwa anaumwa maradhi mengi.
Mwangalie. No, maradhi gani?
Kwa sababu wiki mbili ulikuwa unaumwa mafua. Sasa ni ugonjwa.
Mafua ya ugonjwa wa kawaida wa Kitanzania.
Sasa ndio maana mimi nasema Dotto anaumwa. Kwani mimi nimesema unaumwa nini?
Mungu huyu. Mungu angalia gharika hili. Mimi ndo nilomleta, mimi ndo nilomfaka fikia hapa, lakini leo yeye ndo kawa adui namba moja. Lakini mimi naona maneno yake kwangu nashukuru ni ulinzi.
Umekonda kweli.
Unaona?
Ni stress au ni nini?
Wana
Issa, ulipokuwa
Kwa nini tusiwakomesha? Yaani usipime Dotto.
nikapima maana unamsikiliza yule mwanaharakati mnafiki. Kwa hiyo tunamsikiliza yule neno lake sheria.
Yaani hapa hata milioni 10. Sasa mimi nakupa ofa. Milioni 5 ukipima.
Lete.
Jamani, Tanzania mmesikia.
Twendeni wanahabari, lete tano. Lete tano hiyo twende. Lete tano.
wewe Issa unataka kutoa milioni 5.
Lete twende.
5, 1, 2, 3, 4, 5 akienda.
Twende na wanahabari wawepo unapopima.
Amesikia tunaenda kupima tu kwa nasibu kanikimbia. Wewe baada tukitoka kumwona mtoto chini pale.
Ile hospitali ya Kiingereza mimi sijui English. Wanaongea sana English. Mimi nakwambia labda mtu anasemesha kwa Kiingereza ukapime, labda anaenda kunitoa utumbo. Hey.
Mjomba, wakati hii skendo inaendelea bwana, bwana Dotto Magari ameathirika, Dotto Magari ameathirika, ilikuwaje nyumbani kwa shemeji yetu?
Sio siri ya Mwita. Ngoja nikwambie, tayari sisi maisha yetu ya mtandaoni. Kwa hiyo mke wangu anapokea mengi. Kabla hata halijaja hili la kupewa malazi, mengi yashakuja. Mke wangu anayapokea. Sababu tayari tuko kwenye kijamii na tuangalia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa familia yangu. Sababu wanajua baba hana ajira, baba ajira yake ni mtandaoni. Baba ajira yake ni barabarani kwa makelele. Kwa hiyo mke wangu alipokea vyema tu na anazidi kunenepa, mtoto ananyonya na kila siku mtoto anamuona nikimposti anazidi kufanya hivi mikono. Yaani anaita walimwengu njoeni tu kwa wingi. Mimi niko vizuri. Si unamuona mtoto wangu wa uzeeni yule babu.
Majirani nao walikuwa wanasemaje?
Majirani hawezi kusema cha kusema, babu pole sana basi. Ni hilo tu kwa majirani, babu pole wanakuonea. Yaani hilo tu.
Na wewe ulivyokuwa ukiwa unapewa pole, ulikuwa unaichukuliaje?
Naichukulia vizuri, naipokea jamani, asanteni, ndo changamoto ya dunia. Huwezi kuwa mkubwa bila kukutana na changamoto. Huwezi kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, hebu tukatisheni muda, muda si rafiki. Kama watu wanaonyesha picha za utupu. Sasa hivi na watu washazoea wamemchoka. Itakuwa mimi kupewa malazi? Itakuwa mimi kupewa malazi? Angalieni malazi na mtu anaonyeshwa picha za utupu. Yupi ana thamani? Lakini tushazoea Tanzania, sababu tumezoea watu wa kutubezi. Kwenye haya, unajua hapa tuko kwenye mapambano ujue.
Kutubeza.
Labda nikwambie unavyoamka tu asubuhi, ujue kabisa ushaingia vitani. Yaani kama ulivyotoka nyumbani kwako ushafika hapa, tayari uko vitani. Kwa hiyo vumilia yote yatakukabili kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Watu hawapendi.
Watu hawapendi kuona hivi media zinakuja kila saa. Mwingine media hii anainunua kwa hela nyingi. Lakini nyie upendo, kwa sababu babu ndo niko kwenye jamii.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.